Thank you, thank you, thank you once again. I greet you, ladies and gentlemen, wherever you are. Jambo la kwanza ninataka kuchukua nafasi hii ni kushukuru, ni kuambia asante kwa ajili ya kumakinika katika nafasi yako, especially kwa life ya leo. Kuna watu nataka kushukuru, I think they were 10. Kuna watu niliwapimia nikaona they started, walianza ibada pamoja na sisi pale asubuhi saa 3. Watu hawa hawakuzima simu zao, hawakutoka kwa live mpaka tukatamatisha saa 8. May God enlarge your territory. May God bless you largely and widely. Unajua unge choose kwenda kwa life ya Kiengei kwenye kuko na kanisa kubwa na mambo mengi. Unge choose kwenda kwa life ya Muiru, lakini ukachoose tu kunifuata mimi tu mtu mdogo mdogo tu hivyo. Lakini ninajivunia kwa ajili hata nikiwa mdogo mdogo nina rabii, sababu nimemshuhudia Jehova akitenda mambo maneno mambo makubwa. So I did not take it for granted kukaa kwa life yangu almost 6 hours. I really appreciate kwa sababu I not only appreciating, I think even you there is something you have heard yenye imekutuma upay attention. Na ninafurahishwa na mtu kama wewe mwenye unafuata mahubiri, sababu ungelienda kwa drama zingine ziko social media, so penye ulitoa wifi yako ama hiyo data yako, Jehova akurejelee maradufu. And I also think hiyo word tulikuwa tunahubiri, our topic today it was all about kuirigurirwo, ilikuwa in the book of Isaiah 5 na Ayubu 1 kutoka 6. Saitani mwenyewe alikiri na kinywa chake akaambia Mungu, Ayubu umemwekea hedge ama umemzingira, it is impossible for me to access her territory. Ukisoma Ayubu pale 1, Biblia inasema kwamba Ayubu alikuwa mtu mkamilifu na mwaminifu. So kwa ajili ya kukuwa mkamilifu na mwaminifu, Mungu aliweka ukuta. God put a hedge so that hakuna adui anaweza ingia territory zake. The same thing the book of Isaiah chapter 5 verse 1 ilikuwa inasema kwamba kwa ajili ya watu kutofanya kama nabii, nabii akaondoa ukuta. Kwa hivyo simama dhibiti katika Jehova ili akuwekee ukuta, na hata wakirusha visa vita vya kiroho, they will not be able to penetrate in your territory. So I think ulibarikiwa dada yangu, ndugu yangu, wewe niliona ulinifuata almost 6 hours. May God bless you Rajira. Na wewe I cannot take it for granted. Sababu ninasikia nikiwa na hiyo mwito wa kuhubiri hii mitandao, sababu nimekuja kujua watu wengi wamekadamishwa, watu wengi wanatafuta injili mwafaka, injili sahihi, watu wengi wanatafuta mahali wanaweza nusuriwa. Ukiangalia hapo kuna video nimeupload after 5 minutes ago. Kuna brother ndoa yake imekuwa restored leo. Ndugu huyu aliachana na bibi yake,